Katuni yako ya toilet paper ni moja kati ya katuni ambayo labda ilieleweka na watu wengi sana. Na voice mimi nilikuwa nasoma comment, unaona kama vile watu wote leo wameelewa
Wewe ulivyosoma comment watu walielewaje?
maoni yao wengi. Comment ilikuwa inaonekana kama unasema kwamba media za Tanzania, wenyewe walisema za Tanzania labda zinatumika kama kusafisha, umeelewa?
Kusafisha,
Zinatumika kusafisha na yule bwana ambaye alikuwa amekaa, ambaye ni nani hatujui. Mgogoro ukawa unaibuka pale. Kwa kuna ambao pia wakawa wanasema kwamba hajasema Tanzania,
Na ukizingatia imeandikwa media.
Ehe, amesema ni kwa ujumla.
So kuna watu walikuwa wanakasirika.
Huko
Kwa hiyo kuna watu katika kupoza wakasema hajasema
hajasema Tanzania, amesema kwa ujumla.
Wasomaji nao wana mambo na chama cha wasoma comment eh?
Sawa sawa, sawa, comment.
Kwa kuna time wananitetea.
Ndio, ni mara nyingi sana na hata maneno yalivyoanza kutokea huku na huku na huku na huku na huku, bado wao wakawa wanasema hapana, hii ngoma ni dunia nzima. Hebu kwanza wewe, mazingira yaliyokufanya ukachora ile katuni ni nini?
Maana
Hatutoi maana, tunajadili mazingira. Ushanionya bwana, wewe unavyoniuliza uliza haya maswali usinitake nitoe maana. Okay, nimeacha jamani.
Actually swali lako la mazingira limeshajibiwa kwa sababu kwanza katika hali ya kawaida pale nisingeandika kitu, lakini kitendo cha kuandika media maana yake ni kwamba ni mazingira ya vyombo vya habari na mfumo mzima wa ufanyaji wake kazi.